Kwa majina naitwa Gilda Given na mimi ni mwandishi. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Inflammable Mindset: The Art of Critical Thinking. Natambua kuwa hichi kitabu niliandika kwa lugha ya Kiingereza na watu wengi pia waliweza kuniambia, jamani, uje na kitabu cha Kiswahili, usijali, nimeweza kuwasikiliza. Ndio maana kitabu changu cha pili kinachoitwa The Little Book of Wisdom, hii title isikushangaze kwa sababu ndani ya hichi kitabu kuna lugha ya Kiswahili. Nadhani ni moja ya kitabu ambacho nimeandaa special kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo siku ya leo sipo kwa ajili ya kushare vitabu kabisa, lakini nipo kwa ajili ya kushare kitu kingine kabisa, hasa hasa kwa wewe binti ambao unanitazama, kwa sababu unajua tunaelekea siku ya wanawake duniani na ningependa kushare hichi kitu ambacho nataka kushare na wewe kwa ajili ya kuweza maybe kusaidiana au tuweze kufikiria kwamba ni kitu gani. So kwa binti ambao unanitazama, najua tunaelekea siku ya wanawake duniani na tunafahamu kuna hivi vitu vingi sana ambavyo vinakuja kuhusiana na masuala ya women empowerment. I think kitu ambacho ninajaribu sio kukichukia, lakini ninajaribu yani ni kitu ambacho nakiamini ni kwamba change is really individual, kwamba mabadiliko ni ya mtu binafsi. Na ninaposema hivi simaanishi kwamba uache kwenda kwenye hayo majukwaa au kwenye vitu gani vingine, lakini nachotaka tu nikwambie kwamba kila kitu kinaanza hapa, it means kwamba kinaanza kwako mwenyewe. Kwa hiyo binti ambaye unayenitazama, nafahamu kuna vitu vingi sana ambavyo sasa hivi vinakuwa vinakuja, especially kwa sisi vijana wa kike, kwamba tufanye kitu fulani au tunafanya kitu hiki kwa ajili ya kuwanyanyua wanawake au kuna kitu gani tunafanya kwa ajili ya kuwanyanyua guys. Ninaamini kwamba vile vitu ndio vinasaidia, lakini behind the scene inakuwa inatulimit vitu vingi sana, kwa sababu tunajua katika jamii tulizotoka. Kwa mfano mimi nimezaliwa mkoa wa Manyara na nimeweza kukulia kule kule mkoa wa Manyara, ambaye kijiji changu kinaitwa Mamire, ambapo ni Babati vijijini kabisa. Kwa hiyo nikichukulia ile background ambayo niliyokulia nikaja hapa nilipo sasa hivi, kuna vitu vingi sana ambavyo nimeweza kupishana navyo. Lakini ningeweza kujichukua kwa mfano mimi ni mtoto wa kike na kuweza kubeba vile vitu ambavyo nilivyotoka navyo kijijini kuwa hapa nilipo sasa hivi, sidhani kama ninaweza kufika. Kwa hiyo ninachojaribu tu kuongea nayo ni kwamba ninaamini kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo viko huko, lakini tusisubirie au tusingojee hivyo vitu viwe kutufikia sisi bila sisi wenyewe kuwa na ile mhemko kutoka kwetu wenyewe kwa ajili ya kutaka maendeleo ambayo sisi tunahitaji wenyewe, kwa sababu naamini kwamba siku zote mabadiliko yanaanzia kwetu sisi, na tukisema kwamba tunamsubiri mtu mwingine aweze kuja kutubadilisha sisi, kunakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatulimit. Kwa hiyo ngoja tu kwanza nikwambie kitu fulani. Cha kwanza, jamii zetu hazijatujenga au hazijatuandaa sisi kuwa katika ile namna ambayo inavyokuwa kama jinsi walivyo jinsia nyingine, kwa mfano kama mtoto wa kiume. Ndio maana binti anapokuwa mdogo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea kwamba wewe bana ni mtoto wa kike, nenda kapike, au wewe ni mtoto wa fulani, fanya hivi na hivi. Watoto wa kiume siku zote hata akianguka hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anamwambia pole bana, wewe wa kiume, au hutaki kufanya 1 2 3 4 5, hutaki kulia. Lakini kama kwa mtoto wa kike ameweza kukua katika yale mazingira ambayo anaonekana kama vile ni mtu ambaye hawezi, ni mtu ambaye hawezi kusimama mwenyewe, ni mtu ambaye hilo ni kitu ambacho ipo katika jamii yetu na ndo tulivyozaliwa na tulivyovikuta. Kitu kingine ambacho kinasababisha wanawake waweze kuonekana jinsi ambavyo wanaonekana sasa hivi ni biological au jinsi tu tulivyoumbwa na Mungu. Tukianzia kwenye swala la maumbile, mtu anaweza kubeba gramu 50 ya mchele, mtu mwingine hawezi kufanya hivyo kama ni mtoto wa kike, mtu mwingine anaweza kufanya hivi, lakini tumeona kwamba rekodi mbalimbali zimeweza kuvunjwa. Kwa hiyo tuachane na masuala ya culture, tuachane na masuala ya background pale tulipotoka, tuachane na masuala ya biological. Tukiangalia sasa hivi tuko katika dunia, karne ambayo ni ya utandawazi. Kila kitu kipo open na tumeona kwamba kuna watu wengi sana ambao wameweza kuvunja rekodi nyingi sana ikija kwenye swala la mtoto wa kike. Sasa hivi tuna marubani wa kike, tuna watu ambao wanajenga, tuna watu ambao wanapiga zege. Yaani kuna vitu vingi sana ambao watoto wa kike wameweza kuvifanya. Kwa hiyo, kwa yule mtu ambaye sasa wewe ndio upo nyumbani au ndo unasubiria mpaka makongamano yaje ili uweze kufanya kitu, jaribu kujifunza kutoka kwa wao ambao fanya. Kama unataka kuandika kitabu kama Gilda Given, jaribu kuwafuata wale watu ambao tayari washafanya vitu ili uweze kujua kwamba ninatakiwa nianzie wapi. Lakini swala kikubwa sana ambalo nimeona kwamba linasababisha watu wengi pia tushindwe Kufikia yale malengo yetu au ile sehemu ambayo tunataka tufikie ni sisi kutokuwa tayari kujifunza. Jamani, watoto wa kike, kwa nini hatupo tayari kujifunza? Tunaona kuna watu wengi sana wanafanya vitu vizuri, lakini kitu kingine ambacho tunaona ni kizuri au kitatufaa sisi ni yale majungu na kukaa na kuanza kusoma vitu vingine ambavyo hata havisaidii chochote. Kwa hiyo ule muda ambao unatumia katika kufanya vitu ambavyo kwangu mimi naviita unproductive, yani havikusaidii chochote kile katika maisha yako, ungeweza kufanya vitu kama kusoma vitabu mbalimbali. Kuna waandishi wengi, hata tuna nchi za nje pia hapa hapa Tanzania, ambao wameweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na jinsi gani ambayo mtu unaweza kujisaidia mwenyewe. Na hiyo ndo swala ambalo nakuja kwenye swala la maendeleo binafsi, personal growth.